Yes, kuna changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikikutana nayo mara nyingi ni pale wanawake anapata changamoto ya infection, anakosa ujauzito kwa muda mrefu, anatoka na uchafu ukeni, but still anafanya vipimo, anaambiwa hana shida yoyote. Kama wewe mwanamke na una dalili zote hizo, hii ni sehemu yako ya makini sana kunisikiliza. Ni wazi endapo usipofanya vipimo sahihi, ni ngumu kupata matokeo yale ambayo unatamani kuyapata. Wanawake wengi sana wamekuwa wakipata PID wanafanya ultrasound, wamekuwa wakipata wana hormone imbalance but still wanafanya ultrasound. Unapofanya kipimo nje ya tatizo lako, ni wazi hautopata yale majibu ambayo una expect kutegemea. Ni bora ukamweleza mtaalamu wako afya dalili unazozipitia kwa umakini zaidi, ili akushauri vipimo gani sahihi vya kwenda kufanya ili kwenda kujua chanzo cha tatizo lako uweze kuimarika. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, haijalishi umetumia dawa kiasi gani, haijalishi uko kwenye ndoa na unatafuta mtoto kwa muda gani, nitakwambia Madam Lailat ana suluhu ya majibu yako.